Karibu kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Mimi naitwa Ali Manzu. Mwili wa Caroline Kangogo, afisa wa polisi aliyedaiwa kutekeleza mauaji ya watu wawili akiwemo afisa wa polisi mwenye cheo cha constable, ulipatikana nyumbani kwao katika eneo la Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet akiwa amefariki. Kwa mujibu wa kamanda mkuu wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Patrick Lumumba, Caroline anasemekana kujiua bafuni akiwa nyumbani humo. Elvis Kosgei anaarifu kuhusu kifo cha Kangogo ambacho kimetajwa na baadhi kuwa ni cha utata.
Mida ya asubuhi katika eneo la Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Caroline Kangogo anapatikana akiwa amekata roho kwenye bafu ndani ya boma lao. Bastola aina ya Seska, ganda la risasi pamoja na michirizi ya damu ni dhahiri katika eneo la tukio. Hata hivyo, maswali kadhaa yameibuka kuhusu mauti hayo. Awali ni jinsi alivyofika nyumbani kwao kwa msingi kuwa amekuwa akitafutwa na polisi kwa muda mrefu. Pili, pamoja na kuwa alikuwa na majeraha ya risasi, wakazi wanasema hawakusikia mlio, na pia jinsi alivyopatikana kuna chembe chembe za utata.
Chemutai kwa bafu kama tujui kama alijipiga risasi kwa sababu alikuwa na bunduki. Kama vile tuliona, hata vile nyinyi mliona hapo kwa bafu. Hatuna ripoti nyingine alipatikana hapo kwa bafu. So hatuna ripoti nyingine kwa sababu hata hapa nyumbani hatukusikia, wazazi wake hawakusikia hiyo mlio ya bunduki. Ni vile tu mama alienda hapo asubuhi na akaona.
Hatukusikia risasi yote kwa sababu ilikuwa marasharasha mwendo wa saa 11, marasharasha ikiwa ndio hata mzee akasema hatukusikia sauti ya risasi hiyo yeyote vile. Hata mzee akastuka akasema hatukusikia kwa sababu ni bafu pale kwa mzee huko juu marasharasha ilikuwa, hatujui alikuja saa ngapi. Kwa sababu ni saa 1 tu ndio tulikuja tukaona bado mtu amejipiga risasi.
Hoja nyingine iliyovuta makini ni kuwa haikuwa dhahiri ikiwa maafisa wa polisi waliokuwa wakichunga doria na kulinda boma lao alipotajwa kwa mshukiwa walikokuwa wakati wa tukio hilo.
Kama anaona hiyo, hata angesurrender kwa chief ili atueleze kiini haswa ni nini ilikuwa namsumbua. So kwa hayo yote sisi hatuna neno sahi, hatujui chochote, tuko kwa kisa, hatuna ripoti yote. Hiyo maneno imekuwa inatusumbua kabisa, haswa kabisa, hiyo imekuwa inatusumbua. So tunatakia kila mtu, tunaambia kila mtu ile maneno ile ama ile maneno ilifanyika kwa mkono ya Chemutai, tunasema kwa watu wote pole, kwa sababu imefanyika.
Kwa mujibu wa familia, hakufika labda jana jioni na kumzungumzia yote.
Hamna. Hata ndio mzee akasema hata at least angekuja kuniambia hata neno la mwisho nini inaendelea.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Patrick Lumumba anadai kwamba Caroline alijua, japo polisi wanafanya uchunguzi kuthibitisha hilo.
This home guarded before that?
Pardon?
Was this home guarded before this incident?
Unajua hiyo ni kazi ya polisi, sasa hiyo ni ndani kidogo. What you are doing huwezi kujua. That is part of our duty. Vile tulikuwa tuna trace yeye tupate namna gani.
Kabla ya kifo chake mawasiliano yake yalikuwaje na familia?
Nimemaliza, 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 nimemaliza.
Na familia, mawasiliano yake jana kabla ya kifo chake ilikuwaje? With the family.
Hawakuwa na uhusiano mawasiliano na wazazi yake tangu wakati huo, kulingana na uchunguzi wetu. Nimemaliza.
Familia ya Caroline Chemtai Kangogo bado imesalia na maswali chungu tele kuhusiana na jinsi binti yao anadaiwa kujitoa uhai katika eneo hili la Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini hali hiyo kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika kijiji cha Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Bila shaka mtazamaji, kuna maswali mengi ambayo yanahitaji majibu kuhusiana na kifo cha askari huyo. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amelaani vikali mauaji ya mwanamazingira Joanna Stutchbury mtaa wa Mushroom.